Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Mariam Juma, nimetokea Kigoma.
Ndio, tuambie haraka.
Nimetoka Kigoma, shangazi yangu aliniambia kwamba kuna mtu anatafuta mdada wa kazi, kwa hiyo nisaidie kutafuta. Hapo mimi nilikuwa nashona cherehani. Kipindi hiko nikatafuta, nikamsaidia kutafuta nikakosa. Nikamwambia hivi, subiri basi niende mimi, lakini leo ilikuwa niambia ingine niende, ingine nisiende. Ingine niende, ingine nisiende, lakini nikasema bora niende tu nishinde roho moja. Nikaenda. Nilipokuja huku na matatizo ya tumbo miaka 6. Kila ninapoingia period tumbo linaniuma sana pamoja na kiuno. Nilipokuja huku mama akaniambia hivi, we kuwa na imani alafu maisha yako mkabidhi Mungu. Jana ulipokuwa naomba mama akaniambia kakae pale mezani usikie maombi. Nilipokuwa nakaa pale muda nikaanza kusikia machozi yakaanza kutoka. Kilichoendelea hapo mama ndo alijua, nikamsha mapepo yakaanza kusema, alivyosema mama akamwita mchungaji. Alipomwita mchungaji, mchungaji akaniombea. Watu wote waliokuwa wanapanda wote nawajua kwamba wanataka mimi nife au nisizae au ni... Kilichotokea ni muda nikakaa, mama akanipa maji na mafuta nikanywa, nikatapika kamba na mafundo 5.
Kamba yenye mafundo matano, hiyo ndio ilitapika jana.
Ndio. Ndio nilipokunywa maji.
Aha. Unaweza kuona pale toka tumboni mwa mtu.
You can see there from somebody's stomach.
Sema amen.
Say amen.
Haya, kwa jina la Yesu Kristo umefunguliwa na uchawi umeharibiwa.